Huu ni mwendelezo wa taarifa za maafa ya mafuriko kutoka Mafoto Media. Jina langu ni Dickson George. Katika mkoa wa Manyara, wilaya ya Hanang, siku ya Jumapili tarehe 3 ya mwezi huu yalitokea mafuriko mara baada ya mvua kunyesha majira ya usiku na kusababisha maporomoko ya matope na mawe yaliyotoka mlima Hanang. Katika kata ya Gendabi vijiji vitatu vimeathiriwa na janga la matope na mawe. Mpaka sasa idadi ya vifo vilivyobainika ni watu 65 na nyumba zaidi ya 100 zinaelezwa kusombwa na mafuriko hayo. Hawa ni baadhi ya wakazi wa maeneo hayo wakieleza namna hali halisi ilivyoanza mpaka kupelekea madhara makubwa. Wakazi hao wameomba serikali kuendelea kutoa misaada kwa kuchukua hatua za haraka kwa kuwa watu wengi wamepoteza ndugu zao pamoja na makazi, vilevile miundombinu ya maji na umeme kuharibika.
Jana mafuriko yameanza saa 12 asubuhi, nilikuwa najiandaa kwenda kazini, nikafungua mlango, nimekutana na tope mlangoni. Tukaanza kukimbia nje. Baada ya kukimbia nje, wengine wakatoboa sling board wakaingia juu ya bati, wengine tupo kibarazani pale juu. Ndio tukakaa hapo saa 12 mpaka saa 5. Saa 6 hiyo kuna wakati wamekuja hapa kutuokoa, wamepanga mistari. Nashukuru sana waliotuokoa, sisi ni wape. Madhara ni makubwa tulioyapata, mengine hayaelezeki.
Jina naitwa Ayubu Martin, ni mkazi wa kijiji cha Gendabi, miongoni mwa watu ambao wamefikiwa na tukio hili nzito sana, ambapo imeweza kutuumiza kupitiliza, kwa sababu tumeweza kupoteza ndugu zetu, marafiki zetu, pia tumeweza kupoteza makazi. Kama mnavyoona mazingira yalivyo, ni kwamba tulikuwepo na nyumba nyingi sana mazingira haya, lakini tayari hatuna hata nyumba moja, na kwa ujumla tumepata madhara makubwa sana kiasi kwamba hata siwezi kuelezea. Mvua sio kwamba ilikuwa ni mvua kubwa sana, ilikuwa ni ya wastani tu, lakini tuliweza kusikia kama kuna tetemeko hivi, baadaye ndio likaja likatokea tukio kama hili. Lakini mvua ilikuwepo tokea usiku, muda wote hakukuwa na kitu chochote, lakini baada ya kufika saa 10 na majira saa 11:30 hivi ndio likaanza kutokea tukio kama la tetemeko, hatimaye tukafikiwa na janga hili. Kwa kweli watu bado tulikuwa hatujaweza kuamka vizuri, wengine wapo kwenye makazi yao wameshaanza kufanya shughuli zao, lakini baadhi bado hatujaweza hata kuamka kwa sababu ilikuwa ni mapema sana, ni asubuhi. Kwa walioona, labda waliokuwepo karibu, kwa sababu mimi sikuwepo karibu, lakini kwa sisi tulivyoikuta ndivyo ilivyo sasa hivi inavyoonekana. Tulianza kuwaokoa wale watu ambao tulikuwa tunawaona, ambapo kulikuwa na mzee fulani pale juu aliweza kushikwa na tope. Tuliweza kumtoa kwa sababu ilikuwa ni mapema mno wakati kipindi hicho watu wa mwanzo mwanzo ndio tulimkuta ameshikiliwa mguu tukamtoa, ila wengine tulikuta tayari wengine ni wameshafariki.
Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameonyesha kuguswa na tukio hilo na kuitaka serikali yake kuhamishia nguvu katika wilaya hiyo ya Hanang. Yalishawahi kutokea mafuriko ya namna hii mwaka 2009 mwezi kama huu katika wilaya ya Same, kijiji cha Goha, mlima wa Mamba Miamba, ambapo watu kadhaa walifariki pamoja na watu kupoteza makazi yao na mifugo. Mtazamaji wetu wa Mafoto Media, ili kuendelea kupata taarifa zetu, usisahau kubonyeza alama ya subscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare.